Maafisa wa polisi wanawasaka watu wawili wanaosemekana kuwavamia na kujeruhi watu watatu eneo la Tipis, Mau Narok, mpakani mwa kaunti za Nakuru na Narok kwa kile kinachokisiwa kuwa mzozo wa kijamii.
Bridget Ngana anatuletea taarifa hiyo.
Inasemekana watu hao walikuwa shambani Jumatatu jioni walipovamiwa kwa panga. Wawili walitibiwa katika hospitali ya kaunti ya Nakuru na kuruhusiwa kwenda nyumbani huku mmoja akilazwa.
Mtu ako shambani ameenda kunyunyizia viazi dawa, alafu wakuja itishwe pesa na simu, huna pesa. Ukiwaambia huna pesa, ndio wakawachapa, wakaweza kuwakatakata na kaweza kuwafanyia lolote lile.
Hakuna security ya kutosha, na mimi nasema hivyo juu hata leo tumelala nje, tumezunguka ile shamba yote ya Muthila kutoka upande ya Kashembe mpaka mwisho wa lami huko, tukitafuta ng'ombe, hatuna usaidizi wote wa kutosha, na hata hakuna polisi tulikuwa naye.
Katika mkutano ulioleta jamii zote mbili zinazoishi mpakani mwa kaunti za Nakuru na Narok, wakazi waliraiwa kudumisha amani huku maafisa wa polisi wakiendelea kupiga doria katika eneo hilo.
Hii wakora hawatoki Amerika, hii wakora wako na sisi. Na ninawaomba tusaidiane, tukue timu moja ndio tukaweze kuwamaliza hii wakora wote. Tuko pamoja wananchi.
Kufikia Jumanne mchana, ng'ombe wawili kati ya watatu walioibiwa wamepatikana. Tukio hilo limetokea chini ya wiki mbili baada ya mtu kuuawa katika eneo la Likia huko Njoro. Ingawa hali ya utulivu imeweza kurejea katika eneo hili la Tipis, ambapo hapo jana watu watatu wanasemekana kuvamiwa wakiwa shambani. Kwa wakazi wa hapa wanahisi kuwa ni muhimu vyombo vya usalama viweze kuwasikia endapo shida kama hii inaweza kutokea tena. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.